Unapopitia katika nyakati ngumu au hali ngumu, aidha ulikuwa na kazi, kazi ikaharibika; aidha ulikuwa na ndoa, ndoa ikaingia katika mafarakano au ikavunjika; aidha ulikuwa katika mahusiano, mahusiano yakawa yanaingia migogoro na kuharibika; aidha ulikuwa katika eneo la kifamilia ikawa na migogoro na kuharibika. Usianze kulalamika wala kutangaza kwa kila mtu kwamba kuna mambo hayako sawa kwenye maisha yako. Unachotakiwa, nenda mbele za Mungu na umuulize Mungu, unanifundisha nini katika situation hii? Unanifundisha nini katika mazingira haya? Naye Mungu hatonyamaza kimya, atakuelekeza. Kama ni kazi imeharibika, atakuelekeza, je, uliacha kuomba? Na kufundisha kuomba. Kama ni ndoa ileta mafarakano au iliingia katika kukosa maelewano, Mungu atakufundisha namna nzuri ya kuleta maelewano. Kama ni mahusiano, Mungu atakufundisha namna nzuri ya kusimama kwenye mahusiano. Kama ni kazi, ni familia, Mungu atakufundisha. Kwa sababu gani? Tunapopita katika nyakati ngumu, hatutakiwi kulalamika, hatutakiwi kujitangaza kwa watu, hatutakiwi kumweleza kila mtu situation tunazopitia. Tunachotakiwa sisi ni kwenda mbele za Mungu na kumuuliza Mungu, unatufundisha nini katika habari ya nyakati ngumu? Watu wengi waliolalamika, walioambia kila mtu kwa habari ya maisha yao, hawakuweza kusaidika, na wengineo huwajibu kwamba tumuombe Mungu atakusaidia. Ni kwa nini? Hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kukusaidia zaidi ya Mungu mwenyewe. Nyakati zozote unazopitia ngumu katika maisha yako, jifunze kumuuliza Mungu, unanifundisha nini katika nyakati hizi? Iwe ni kazi, biashara, uchumi, ndoa, mahusiano na eneo lolote, jifunze kumuuliza Mungu, unanifundisha nini katika nyakati hizi? Amen.